Yo, what's up? Mambo vipi? Mambo ni aje? It is your girl Binti Lubigisa all the way from Nakivona Media ndani ya kipindi cha Deep Tech, kipindi ambacho kinakupatia wewe update zote zinazohusiana na entertainment sector. Lakini tu nikuambie ya kwamba kipindi hiki kinapewa nguvu na wadhamini wetu wakubwa ambao ni City Institute. Hiki ni chuo kinachofundisha afya kwa vitendo zaidi. Lakini moja ya kitu ambacho ama vitu viwili ambavyo unaweza ukavipata pale ndani ya chuo cha City Institute ni kwamba unapata hostel bure kabisa, nikimaanisha hulipii cent mia, lakini pia unapata chakula cha mchana bure. Wewe umeona wapi hii? Unachelewa wapi? Tembelea katika akaunti zetu za Instagram kama City Institute uweze kupata taarifa zaidi ya jinsi ya kujiunga na chuo hiki. Lakini pia Bejas Logistic ambao hawa ni wasafirishaji wa bidhaa kutoka ndani na nje ya nchi, na tusisahau Queen Cosmetics ambao wanasababisha ngozi yangu kung'ara namna hii unavyoiona. Kwa hiyo ukitaka bidhaa za ngozi basi tembelea katika maduka yetu yaliyopo Magomeni Mapipa, Queen Cosmetics. E bwana, jana one of the incidents ambazo zimetokea nchini Marekani kwa star wa muziki ama the billionaire lady, na si mwingine bali ni Rihanna. Bana, Rihanna jana amepata moja ya changamoto kwa mwanamke mmoja wa Kimarekani aliyefyatua risasi 10 katika nyumba ya Rihanna. Risasi 10 zimefyatuliwa pale nje ya nyumba ya Rihanna na risasi moja imeweza kufika mpaka getini. So wakati hizi purukushani zinatokea, Rihanna alikuwa ndani ya nyumba yake, lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba hakuna yote aliyepata majeraha au aliyejeruhiwa, sio mtoto wala sio Rihanna wala sio mume wake ASAP Rocky. So watu wengi wamejiuliza kwa nini Rihanna kupata janga kama hili la mtu kwenda kufyatua risasi. Je, Rihanna ana chochote kinachoendelea mtandaoni kwamba amegombana na mtu fulani? Hapana, wengi wetu tunajua Rihanna sio mtu wa mambo hayo, yuko busy na kutengeneza bidhaa zake za Fendi. Kwa hiyo watu wengi wamekuja na kujiuliza what's wrong, what's popping, yani inakuwaje, kwa nini Rihanna ameamua amefyatuliwa risasi, au huyu mtu alikuwa na kisanga maybe na ASAP Rocky? Kwa wengi wamejiuliza maybe ASAP Rocky alikuwa amedhurumu sehemu, ama ni hizi ni mambo ya masuala ya kimapenzi zaidi kati ya ASAP Rocky maybe na mwanamke mwingine, lakini mpaka sasa hivi hatujapata chokochoko yoyote ya chini chini kwamba ASAP Rocky anashutumiwa kutoka na mtu fulani ama kumwacha mtu fulani na kwenda kwa Rihanna. Mpaka sasa hivi ni hakuna kitu. So bado tunaendelea kufuatilia kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mamlaka yoyote ambayo imetoa neno kuhusiana na kipi kinachoendelea mara baada tu ya yule mwanamke kufyatua na kushitakiwa na pia kukamatwa na polisi, na mpaka sasa hivi yuko chini ya ulinzi wa polisi wa nchini Marekani. Sasa mpaka sasa hatujapata update yoyote, nini kinaendelea. Je, kisa ama chanzo cha huyu mwanamke kwenda kufyatua risasi katika nyumba ya Rihanna ni ipi? Na nyumba hii iko pale Beverly Hills nchini Marekani, ambapo ndo tukio zima la ufyatuaji wa risasi 10 zimefanyika pale Beverly Hills nchini Marekani, katika nyumba ya kifahari yenye owns zaidi ya mabilioni ya fedha ya Kitanzania. Sasa tutaendelea kupa update kwa yale yote ambayo yatatokea, kwa sababu mpaka sasa hivi mamlaka ya polisi haijatoa neno lolote, ama uongozi wa Rihanna ama ASAP Rocky bado haujatoa neno lolote. So sisi tunajiuliza mengi, lakini hatujui behind the story Rihanna maisha yake yakoje, maisha yake anaishije behind the camera, hatujafahamu na hatujajua chanzo kikubwa cha huyu mwanamke kwenda kufyatua risasi kwa Rihanna ilikuwa ni ipi. Kwa hiyo endelea kusalia katika akaunti zetu za Nakivona Media, kwa sababu hapa updates zote za entertainment ndani ya Deep Tech zinatolewa. Tutakupatia yale yote ambayo yanaendelea huko nchini Marekani, nani kafanya hiki wapi na lini. So it is go Binti Lubigisa, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki cha Deep Tech kinapewa nguvu na wadhamini wetu ambao ni City Institute, chuo kinachofundisha afya kwa vitendo zaidi. Lakini pia pale ndani ya City Institute unajipatia chakula bure.
Pamoja na hostel bure. Lakini pia wadhamini wetu Bejes Logistic, wasambazaji na unaweza ukaagiza bidhaa zako kutoka ndani na nje ya Tanzania. Unachelewa wapi? So just visit pale Bejes Logistic. Lakini tusiwasahau Queen Cosmetics, wauzaji wa bidhaa zote za ngozi ambao ndo wanaifanya ning'ae hapa mbele ya kamera yenu. Behind the camera ni CMX ambaye anasababisha mimi kuonekana hivi nilivyo hivi sasa. So till next time, ciao.